Supposed to be appearing before our
Mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi nchini Mumo Matemu, naibu wake Irene Keino na mkurugenzi wao mkuu Halakhe Waqo walifika mbele ya tume ya haki na sheria katika bunge la kitaifa na seneti na kutoa taarifa za kuhitilafiana kuhusu ripoti iliyowataja maafisa kadhaa serikalini kuwa washukiwa wa ufisadi.
As a commissioner, what do you say now that you also confirm that indeed some of them were left out? Who would have been left out?
As I say, it's a catch-22. The commission was not involved in the genesis of the report. So I wouldn't know why they left out some cases, or it was an oversight, commission or omission.
We have another forum called our plenary session, where all the directorates come and give reports. We have an operational committee, which is actually chaired by a commissioner, the same vice chair who was here, who is looking at the progress of some of these files, even before I see the progress myself. So coming back and saying that we are, as secretariat, cutting them out is absurd to me.
Kulingana na Waqo, ripoti hiyo iliitishwa na rais kupitia msaidizi wake Jomo Gecaga na tume hiyo ilitoa kwa matumizi ya rais pekee.
So who are you engaging before you engage the president at State House?
It is the State House, what is his name? Control, no, private secretary, who invited me, Jomo.
Jomo invited you
to come and give ideas so that they can
build into the speech.
Build into the speech. So I gave that much, gave my issues. I think this is how we should be doing things and this and that.
Na huku Irene Keino akidai alishinikizwa kujiuzulu na watu fulani katika ikulu, alidinda kuwataja watu hao akidai kuhofia usalama wake.
I have reasons to believe that officers at the office of the president and from the state law office prevailed upon you as commissioners to resign. I would like you to make it brief by just giving me the names of those officers.
The committee had asked me that, and I said because of my security and the level of people that are involved and many other things, I would not want to reveal the names.
Tume hiyo pia ilitakiwa kutoa taarifa kuhusu kukamatwa kwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria hapo jana. Huku haya yakijiri, waziri wa kilimo aliyejiondoa Felix Koskei alihojiwa kwa muda wa masaa 5 kuhusu madai ya kuhusika katika uagizaji haramu ya sukari humu nchini. Jumanne wiki ijayo itakuwa zamu ya waziri wa ardhi Charity Ngilu kuhojiwa. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.